Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa nianze kwa masikitiko. Swala hili tumekuwa nalo muda mrefu. Diwani wa Magadu alikuja kulalamika kwamba hizi pesa zimekosewa, kwamba zimeingia kata ya Mbuyuni. Baada ya kusikia vile, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilianza kutafuta udhibitisho, lakini pia nikakaa nao nikawaambia tunakwenda mwisho wa mwaka, mnaonaje hizi pesa mkishirikiana mkajenga kwa pamoja? Kwa sababu kwa nini tugombee fito moja wakati tunajenga nyumba moja? Lengo letu lilikuwa ni kwamba ikifika mwezi watoto watakapofungua shule tuweze kupata madarasa mengine mawili ili kuondokana na huu wanafunzi wanapojaa madarasani. Tulifanya vile tukakubaliana, lakini ikaonekana mheshimiwa mmoja hajaridhika, akaleta barua kwako, akapeleka barua kwa mkuu wa wilaya, akapeleka barua mpaka kwenye chama. Kwa hiyo wewe ulimwagiza mkuu wa wilaya asikilize, kwa hiyo alisikiliza. Lakini kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi baadaye niliwaambia hao watendaji, shirikianeni na ofisi ya mkuu wa nani ya mkurugenzi ili muweze kujenga haya madarasa, mshirikiane na injinia.
Ngoja mkurugenzi. Kuanzia leo fikra za pesa ni za Magadu, fikra za pesa za Mbuyuni ondoeni. Pesa ni za shule hii ya watoto wetu.
Sawa sawa.
Basi fuateni utaratibu wa kisheria wa kamati ile inayosimamia, iwe ni kamati iliyoko kisheria, si ndio?
Sawa.
Tuweze kubanana nao vibaya sana. Tena eneo karibu, mimi najua mbali hapa tu mtaniona asubuhi, kuna siku mtaniona saa 6, kuna siku mtaniona saa 11. Fundi, usifunge kabla ya saa 11:30 hivi. Unaingia asubuhi mpaka jioni. Unaweza ukafupisha ule muda wa kufanya ukarabati. Sasa swala linakuja la pili, tumemaliza hili
Ndio.
swala la ardhi, mipaka. Mkurugenzi, mimi nafikiri sina nafasi ya kusikiliza ile, maanake halijajia, lakini fanyeni identification ya hiyo mipaka. Mpaka wa kata ya Mbuyuni na
Magadu.
Magadu ni hapa, sawa? Ehe. Na basi tumeshamaliza kupata mipaka. Sasa bahati nzuri shule hii imeangukia Mbuyuni, bahati nzuri shule hii imeangukia Magadu, si ndio? Kitu next sasa ni bodi ile, kamati ya maendeleo ya kata inakaa kufikiria taratibu tujengeje shule yetu. Sasa nyie una shule hii mpya ambayo mmejenga wote, lazima muwafikirie na wenzenu, mtawasaidiaje na wao wasimame. Shule imekuja kwako, shule tumejenga wote wawili, si ndio jamani? Sasa mpaka umekuja kutugawa, na kila kata lazima iwe na shule ya sekondari. Ni busara na hekima tu, mnakaa viongozi wetu, mnakaa shule sasa imekwenda kwako, lakini sisi tumejenga wote. Kwani sasa tushirikiane tujenge wote tena hiyo ya pili? Mimi nijenge darasa na wewe jenga darasa, hivyo tumeelewana. Yale maamuzi mtakayowekeana wapeni viongozi wa wilaya. Lakini sasa hivi kwa waraka huu hakuna sababu ya kugombania. Tumeelewana hatujaelewana?
Umeelewana?
Mkurugenzi, nani, mwalimu mkuu na mwenyekiti wa bodi, sina uhakika vizuri kama kwa kweli tumejipanga, haswa eneo la watoto kurundikana darasani. Nimeingia form 2, hali ni mbaya, watoto hamkuchukua zile tahadhari, watoto wako wengi sana darasani. Sasa amueni ni nini cha kufanya. Hata library temporary, wakati unasubiri madarasa yakarabatiwe, wapelekeni watoto wengine library, wapelekeni kwenye eneo lolote mnalofikiri kwamba watoto wanaweza kukaa kwa muda wa wiki 2. Na ninapotoa haya maelekezo usishangae kesho niko hapa niangalie utekelezaji wake.